Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi Tanzania kupitia kwenu lingependa kuwajulisha Watanzania kuwa hali ya ulinzi na usalama wa nchi ni shwari na matukio ya uhalifu yanaendelea kudhibitiwa, huku watuhumiwa waliotenda uhalifu wa aina mbalimbali wakiendelea kukamatwa. Aidha, kwa upande wa matukio ya ajali za usalama barabarani, zipo ambazo zimetokea na baada ya uchunguzi imebainika kuwa zimesababishwa na uzembe wa madereva, na wakati mwingine abiria tunaopanda magari hayo kuona muhali wa kukemea dereva au kutokutoa taarifa polisi, hususan kwenye swala la mwendo kasi na kutofuata sheria zingine za usalama barabarani. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi linaendelea kutoa wito kwa waendesha vyombo vyote vya moto na watumiaji wote wa barabara kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani na kukemeana pale ukiukwaji unapofanyika. Na tunaamini tukifanya hivyo tutaendelea kuwa salama na kuepuka ajali zinazoepukika. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi pia lingependa kutoa tahadhari kwa wananchi kutokana na baadhi ya watu au wahalifu wanaotumia mbinu za kuunda makundi kupitia mitandao ya kijamii kwa kutumia baadhi ya nembo za taasisi za serikali ili kuwaaminisha jamii kuwa makundi hayo ni halali kutokana na nembo hizo, lakini lengo lao kubwa likiwa ni kuwatapeli watu. Baada ya kuyaunda makundi hayo, hueleza kuwa wanaandaa maonesho ya bidhaa mbalimbali au wanauza bidhaa fulani au magari na kuweka picha za baadhi ya viongozi wa serikali na kutaja ofisi zao. Pia huwatumia wanaowalenga kuwatapeli picha za mabanda ya maonesho, bidhaa au magari ili kuaminisha kuwa kuna maandalizi ya maonesho yanayoandaliwa, na baada ya kufanya hivyo huwataka walipie ada ya ushiriki au walipie bidhaa hizo. Anayeingia katika mtego huo bila ya kuwa na tahadhari ya kufuatilia kama kweli kuna maonesho ya aina hiyo yanayoandaliwa au bidhaa au magari yanayouzwa, hutuma ada ya ushiriki au fedha za kulipia, ila baadaye hubaini kuwa ametapeliwa. Jeshi la Polisi linatoa tahadhari hii baada ya kubainika kwa wahalifu waliounda makundi kama hayo na kuwatapeli baadhi ya watu fedha. Baadhi ya wahalifu hao wameshakamatwa na wengine wanaendelea kutafutwa. Wananchi, tuendelee kushirikiana na Jeshi la Polisi kwa kutoa taarifa za wahalifu wanaounda makundi kama hayo ya kitapeli ili waweze kukamatwa na sheria zingine ziweze kufuatwa.